Ni Jaden.
Ni mtoto wako? Si mtoto wako?
Si mtoto wetu. Jaden.
Na si ni mtoto wetu na nimetumia anko yangu.
Jaden si mtoto wetu.
Ni vibaya kujua venye mtoto anatoshana.
Alikuwa anatumia andiko picha aone picha ya mtoto.
So Alfred ni ango yake. So they are calling the ango yake anamwambia, "Darling, I can see our kid is growing. It's growing big and glowing."
Na si ni familia yetu. Na si ni mtoto wa familia jamani.
Sasa kuita darling, darling can be anybody.
Aki huyu amerogwa.
You can even be my darling.
Yes, tell them.
Huyu amerogwa.
Tell them.
Eh?
Ajui dali, unaweza ita ango yako dali.
Angalia, check out the conversation.
Why? Eh?
Check out the conversation. Kila anamwambia, "Darling, I love you so much. You're the only person I love truly.
Bas.
Baby, ni vibaya kupenda anko yangu.
I can't wait to see you again."
Eh.
Wewe watu unakumbuka uji.
Anilelei mtoto nimemzalia.
Haya, naomba tunyamaze kidogo.
Uji. Unakumbuka uji, unga ya uji inatoka pesa ngapi ndio useme unaendelea?
Eh.
Wewe hata wewe ndio hujui bei ya unga.
Unajua?
Sababu mimi nilikuwa nanunulia mama yako anakupikia.
Unajua? Ndio useme ulinilea. Anakuulizanga ni pesa ngapi
Mbona watu wanatuharibia siku?
Mzee.
umenilelea nazo nikupea sasa hivi nikuandikie check.
Huyu mzee.
Hawa anatuharibia siku.
Okay, there's one thing I want us to do. Unajua pia sio haina.
Wacha ni
Usiniite dadako na mmekuja kuniletea kelele kwa nyumba.
hata
Huyu hataki kuwa dada huyu.
Ungekuja na amani.
Wacha okay.
mimi siwezi mimi unajua nakuita dadangu kwa upole kwa sababu gani?
Hata vile unakuja
We mama, wewe mama.
Huyu mzee kama umezaa naye mtoto atakuachia.
Wacha kuniita mama, mamako ndio huyo.
Mama, mama, asitaki
Usiniite mama.
anakuita mama.
Hata umezeeka kuniliko huyu
kuwajua nyinyi mtoke muende.
Anakuita mama,
sasa, huyu ni
Shosho, mama shosho.
anajua wewe ni mama.
Huyu
Mama shosho, tokeni muende.
Unamjua mama kiasi.
Unasikiza venye wananiita wewe na umenyamaza hapo.
Mama shosho, si mama shosho.
Wewe.
Mama shosho utafanya?
Sina mwambia
wewe.
Mama shosho.
Bro, tafadhali punguza hasira.
Huyu hata ni mchawi.
Huyu ni mama shosho.
Ona vitu amevaa mguu.
hizo hasira zake.
Huyu ni mchawi, huyu amerogwa huyu.
Kama hii ni ndoa mimi sitaishi na wewe.
Hizo hasira zenu
Ameshamroga.
Si mama shosho, si ni kweli?
mnakuja mmetukuta hapa na amani, alafu mnakuja kuleta makelele hapa.
Amani gani kwa wenyewe?
Huyu kijana si mtoto wako, ananiita shosho mimi.
Kwa wenyewe ama kwangu? Sasa wewe mahali umetoka ni kwa nani?
Wewe ni mama shosho.
Mahali umetoka ni kwa nani?
Okay, there's one thing I want us. Unajua mko na kelele sana na there's no way we can solve this.
Sio kelele bro, sio kelele.
Huyu mtoto ulikuwa unaishi naye aje?
Naongea na fact.
Hii ni adabu gani umelea na mtoto?
There's no way we can solve such a problem na mmekuja na makelele.
Amemlea hajakuwa.
Tutaelewana namna gani na nyinyi?
Problem gani? Haya, sikiza. Anasema tumekuja kusuluhisha na amesema hatujui.
Badala ya kuja watu wanatokaga
Hebu muulize.
Ningejua hii ndio ndoa hata singekuzalia.
watu ukiingia kwa nyumba ukuta watu.
Hii ndio unaita wacha kupiga kelele.
Muulize.
Wewe ndio umeleta hizi vitu zote.
Mimi
Ningejua hii ndio ndoa unanileta singekuzalia.
Yes.
wewe wakati
Yes.
Mwambie sasa.
Na atakuibia.
Wakati wa kumwambia umefika.
Unificha.
Na atakuibia huyu, mchunge sana.
nimekuuliza, sikia,
Huyu atakuibia.
Atakuibia, ni mwizi. Huyu ni mwizi huyu.
nimekuuliza hivi. Wakati ulikuja hapa,
Con man huyu.
Mzee.
wakati ulikuja hapa, wacha kuniita mzee.
Miaka yote hata huwezi jiheshimu.
Wacha kuita bwanangu mzee wewe
Mzee. Mzee,
Wacha kuniita mzee.
nawe.
wewe ni kukaa.
Unaibiwa mama.
Ni
Hey.
Nauliza
kukaa.
Okay, tuheshimiane. Adelbert, that's not the way we can solve things.
wakati
Wacha nikwambie, huyu siwezi kuheshimu, huyu simfahamu, simtambui.
Let me tell you something. That's not the way we can solve.
Hatutaki heshima yako kwa hii nyumba.
Adelbert, relax.
Bebana na mama yako mtoke.
Okay.
Hey.
But naomba tunyamaze.
Utoke kwa nani? Unajua kwa nani wewe?
You know, that's not the way we can solve things.
Unajua kwa nani? Itavuruga mkae kwa mtaro.
Sitaki kujua.
That's where you deserve.
Sitaki kukujua.
Wewe kwa msitu.
Adelbert.
Kwanza huyu ni Mchina ama ni Mkenya huyu?
huyu ni Mkorea.
Utaki hata usijue.
Wewe pia ulikuwa unalea mtoto kama huyu.
Hata akue nini?
Oh, unajua mapenzi naye mke wangu na
Hii mali ni yake.
Hakuna cha mapenzi au unipendi.
mapenzi.
Au kuniambia uko na bibi mwingine?
Ni vile nilimpenda vile nilikupenda.
Hizi kelele zingine zingekuwa hapa. Nyumba ni mpya, unaniingiza kwa nyumba mpya na
Nilikuwa nimempenda vile nilikupenda.
Hakuna nyumba mpya.
kisirani.
Nilikuwa nimekupenda vile nilimpenda.
Hii ni nyumba yangu nilinunua. Hii ni nyumba yangu nilinunua.
Okay, tafadhali.
Yaani mzee ni
Mwambie kama ni kwake akuje document.
Adelbert, Adelbert, naomba relax.
Kaa ukijua iwe ni nyumba ya Aden, iwe ni nyumba ya mama yake, sihami.
Ati?
Aha, aha.
Sihami. Si umesema ulioa mwanamke na mtoto? Mimi si nimekuzalia.
Kabisa.
Sitoki hapa.
Wacha waende wakati.
Wewe ni Aden, si ndio?
Uko sure one?
Niko na Jaden.
Uko sure one?
ati
Sihami.
Uko sure one?
Sihami.
Sasa sio Adelbert.
We sikiza, uliniita dadako, mimi si dadako mtu wa kwanza.
Sasa sio Adelbert.
Chukua huyu mtoto mpeleke kwa babake, mwache
Ulizana uko sure ulizana huyu mzee?
Sasa
Wewe
kukusumbua.
Adelbert.
Uko sure ulizana huyu mzee?
shosho.
Nilizaa na yeye.
Shosho.
Uko sure?
Hii nyumba ni ya Jaden sasa.
Saa hii tukianza kufanya ukarabati tutajua ni
Haya, leta document tuone kama ni ya
Nilizaa
mtoto wake.
Jaden.
na huo mtoto.
Leta document mzee.
Na kama mlikuwa
Document nilikupea.
Miaka ngapi?
mnataka kujua, mbona mkukuja wiki nini?
Adelbert, tafadhali tuweze kuongea kwa uzuri. Nataka kujua kitu moja. Brother, Adelbert, anajua una hasira ni sawa. Ma'am, naomba relax. There's one thing I want us to do to at least tuhakikishe kuwa kila kitu kiko sawa. You know, that's not the way we can solve things. I know kila mtu ana hasira. Lakini why can't you be calm? No, no, ma'am. Relax tafadhali.
Kwa hasira juu ni mwizi na amenilangai pesa zangu na mali yangu.
I know, bro.
Lakini nayo.
Unasikia venye nakuita?
Bro, relax.
40 zako ni kutimia zinatimia.
Hata angekuwa sasa anatumiwa pesa wakati tulikutana na yeye mara ya mwisho alikuwa hivi.
Nimekulea na pesa ya wizi.
Si unaona sasa alipungua.
Ngoja kwanza niulize. Ma'am, wewe mwenyewe umekaa na huyu ambaye unaita mume wako follow.
Saa hii ni miaka 8, hata mtoto si ndio huyo ameenda shule.
8 years. Ulikuwa wapi wewe?
Tumekaa.
Miaka 8 nikuulize.
Na mimi ajai niambia kama kuna bibi, sijai sikia akiongea na mwanamke mwingine kwa simu. Mimi sijui huyu mwanamke ni nani, sijui huyu mtoto ni nani. Na si ati ni kwa ubaya, hata wewe mwenyewe ukiangalia, niambie huyu mtoto na huyu baba wanafanana.
Sasa venye alitupa mamangu anakuja kutupa hivyo hivyo tu.
Nataka kujua,
Atakutupa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Na mimi situpwi.
nataka ueleze.
Mama yako hakujua kutunza bwana, niko hapa kumtunzia.
Wewe unasema ni mke wangu, si ndio? Wewe unasema ni mke wangu.
Situpwi.
Yeah?
Miaka 30.
Miaka 30, miaka 30.
30 years. 30 years.
30 years.
Yes.
Na sasa huyu tumekaa na miaka 8 na hujui. Wewe ni
Umemdanganya ndio umuibie.
Umwibie.
Umemdanganya ndio umuibie vile unatuibia.
Umuibie.
Hajaniibia, ndio maana amenijengea hii nyumba.
Sorry. Nimemwibia.
Tunafanya kazi vizuri sana. Na tunaelewana na pesa tunapata tunaweka pamoja, tunapanga.
Tumejenga hii nyumba na yeye.
Okay, sawa. There's one thing I want us to do.
Hizo pesa anatoanga wapi?
Tumejenga hii nyumba na yeye.
Hiyo pesa muulize anatoanga wapi?
Cha muhimu ni pesa tuko nayo.
Huyu hawezi fanya kibarua, hawezi inua mawe, hawezi ingia kwa ofisi.
Hakuna.
Muulize hizo pesa anatoanga wapi?
Cha muhimu tuko na pesa.
Adelbert.
Msitaki kujua kwenye tunatoa pesa.
Wewe, aha. Sio nyumba, sio mimi nimejenga, si ndio? Si unasema? Eh?
Umejenga wapi?
Umeleta
Na wewe sasa juu huyu si baba yako, mbona ungempatia mama yako hiyo kazi ya kusimamia nyumba?
roli ngapi? Tena ameleta roli ngapi za mawe?
Jua nililaghai, uliniibia, ulinikoroga akili.
No. Umeleta roli ngapi za mawe hapa?
Ulinikoroga akili.
Ulitake advantage ya mtoto wangu.
Umeleta roli ngapi za mchanga hapa?
Akutumie pesa ukuje kujenga pesa uwekange wanawake.
Listen, nisikize,
Umeleta simiti lori ngapi hapa?
Eh?
Sema.
nisikize, nisikize.
Sikiza. Wewe ndio utasikiza.
Siko hapa for any accountability, my friend.
Hebu tuachane na hao watu.
Okay, there's one thing I want us to do.
Mimi siko hapa.
Unajua hiyo hasira haitatusaidia.
Eh?
Ma'am, uko na simu yako hapa?
Haya, simu yangu iko.
Hebu nisaidie simu yako mzee. Mimi sina ubaya na nyinyi mmekuwa kwenye mahusiano vizuri na hamna shida, si ndio? Hebu nisaidie simu yako.
Simu yangu iko pale kwa moto, labda nichukue.
Haina shida, ilete.
Unaenda wapi?
Ma'am, tafadhali.
Unaweka kwa chaji ya moto yenye hata amlipi, hamjui hata stima inalipwa aje.
Bro, tafadhali. No, Adelbert, tafadhali. I know una hasira lakini relax. That's the only no, the only way.
Wana misuse my things. Maji hawajui venye inalipwa, wanatupa.
Adelbert, relax.
Bwana, stima ndio hiyo.
I know una hasira, but there's Adelbert,
Hasira ni hasara.
Haya, ikuwe hasara leo.
relax. There's one thing I want us to do.
Na si hii ni ile iPhone hii, ile nilituma kutoka ng'ambo.
Adelbert, relax.
Na hata haikunifikia kama ulikuwa umenitumia mimi.
Si ni ile iPhone hii.
Relax, Adelbert.
Sijani kuuliza kuhusu iPhone.
Beba, achana na hao watu.
Mzee, wewe mzee,
Naitwa Beb.
Hao watu watakupea pressure.
nilikuuliza kuhusu iPhone.
Siku hizi anaitwa Beb.
Mimi ukanitumia mimi.
Kumbuka mtoto wetu ni mdogo.
Nijibu, nilikuuliza kuhusu iPhone.
Unaita mzee huyu kama si Beb.
Mimi.
Nilikuuliza kuhusu iPhone.
Msiniulie bwana nitangatange nje.
Mimi.
Msiniulie bwana tafadhali na
Nilikuuliza kuhusu iPhone.
Ukanitumia.
achana nao beba.
Okay, fanya hivi.
Uliniambia nikuuliza
Hao watu watakuua na pressure.
Adelbert, you know you gave me hard time, my G. I know uko na hasira, but you are supposed to understand kuwa
haki yangu mpaka imagine
Hasira za huyu kijana
there is a way we can solve things.
simu unanunua pesa, siwezi
Naelewa.
Nakwambia wivu
lala, anakuja tunapea wanawake wengine.
Hebu nyamazeni. You know it's getting messy and I don't like it, by the way.
huu ni wivu inamsumbua.
Unajua mimi sipendi kuongea sana.
kwanza hakuna kwanza hakuna kitu kibaya.
Mzee nyamaza tafadhali.
Shauri yako. Hiyo kunyamaza kwako ndio maana ulishindwa na ndoa, acha nikukatie.
Mzee, there's one thing I want us to do. You know mzee,
Kushindwa na ndoa niliibiwa. Lakini mimi sio mjinga hivyo mnaniona nikiwa nimenyamaza.
Hakuna kuibiwa. Kwenda huko. Kazunguke na mtoto wako huko.
Kuzunguka nayo imeisha.
Wao unafikiria tunateseka kama nyinyi?
Tumezunguka na imefika mwisho.
Usiongee, nyamaza, achana na wanataka ukustress ukufe
Hata
Imefika mwisho.
uniache.
siongei.
Yes, aswezike
Utaongea tu.
Hata siongei.
ukufe with the fact.
Adelbert, naomba utoke.
Umesikia?
Toka tu niongee na hawa mama.
Anataka kuweka stress
Tafadhali.
Utatoka kuhusu nini bwana?
ukufe nibaki nikizunguka kama yeye malaya.
Atoke kwa nini?
Toka tu bro.
Hapana.
Ah, kidogo tu mama. That's what
Na hii maneno ndio inamuhusu kwanza.
Wacha ujinga tu kidogo, wacha kidogo.
Mtoke mbaki juu hii mali
I know, lakini Adelbert,
Huku ni kwangu, hata unajua.
ni ya Jaden.
I understand. Enda tu kae huko kidogo tafadhali.
Hata unajua.
Najua uko na hasira, but naomba tu toke kidogo tafadhali.
Najua hawajui. Watajua hawajui.
Wachana nao.
Watajua hawajui.
Najua uko na hasira.
Nini okay, unaenda kufanya nini?
Hao ni watu wa
Nini utafanya?
Hata after hii kelele
There's
Nini unafanya?
yao nilikuwa tuende tutulie mahali.
one thing I want to do, bro. Let me just check something.
Akili yangu imejaa.
Acha niangalie simu zao. So we relax, bro.
Na mwenye ameshindwa na ndoa anakuja kuniletea stress kwa nyumba yangu.
We just calm down. Sawa? Tafadhali. Bro, mimi nitakusaidia.
imagine.
Unajua watu wakikuona wengine wanajua
That's the thing you're supposed to know. Usiwe na wasiwasi. You know me, bro.
Lakini ile kitu mimi
Kulingana nilipisha ndoa
Relax, wewe tu kaa.
naomba, unajua mimi msi ana
bwana yake akaniambia hana
Naelewa, naelewa.
nini sana. Tafadhali bro.
Hizi ni ghost hapa kutokea wapi?
We just sit down.
Niliachana na yeye.
Get tu pale, tafadhali.
Niliachana na yeye sababu ya hizo tabia zake.
Ma, sasa naomba relax tafadhali.
Ukichagua huyu ulikuwa unatarajia nini?
Sitaki hasira na ninio. There's one thing I want to do. I want us to do. Simu yako iko wapi? Mzee. Simu yako ndio hii. Okay, hebu nisaidie simu yako. So umesema kabisa mtu ambaye unampenda kiukweli ni huyu. Si ndio?
Nampenda sana.
Una mwingine zaidi yake?
Tumetoka mbali na huyu mtu, tunajuana vizuri. Hata huyu mwanamke anatokea hizi ni uongo.
Okay.
Sijai muona hata akiongea na mwanamke.
Haya, acha niangalie simu yake kama kuna kitu anacho. Hebu toa hiyo password yako. Naona kama umeweka password.
mzee mkora.
Haya.
Weka password ukiwa mzee.
Eh?
Password ya mtu mzee ni ya nini?
Usiniitie bwana mzee.
Okay, so mimi nataka kuangalia there is something kama kuna vitu inaendelea. Naona umepigia simu. Kumbe hata Adelbert alikuwa amekupigia. It's just a missed call. You never picked this call. Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu ambaye kila wakati akinipigia simu ni makelele tu. Hakuna jambo nzuri tunaweza ongea na Ada.
Na mbona umeweka simu do not disturb?
Kwa sababu yeye ananipigia simu akinisumbua.
Okay.
Yeah.
Na block.
Naona
Block hiyo namba, nilikwambia block number, watu watakusumbua.
Nitakuja kublock. Nitakuja kublock.
Hata ashiki zangu. Angalia. Angalia.
Unataka ashike kama nani? Wewe ni nani kwa maisha yake?
Angalia simu zangu hapo ni ngapi?
Sasa
Angalia.
mamake Adel missed calls kadhaa na hata ashiki.
Angalia ni ngapi missed call? Yes.
Na hapa hata ana calls mingi.
Hauko kwa memory yake, accept, move on mama.
Ona tu. Angalia.
tunaona, hebu angalia kwa
Daughter in law naona kama pia unaona bado ulikuwa unamtishia. Kumbe ni ukweli ulikuwa unatishia daughter in law eti utaki aseme chochote kinachoendelea.
Na si
Bas.
hapana, hapana.
tulielewana ublock hawa watu. Ni nini mbaya na wewe pia?
Hapana, ni vile siku anataka yani kushirikiana nao kisimu.
Wewe pia kukutetea itakuwa ngumu.
Kwa simu nitaziblock.
Block hizo namba zote.
Kama unataka tuishi na wewe na unajua vizuri mali iko juu ya mtoto wangu, wachana na hizo ziblock.
Kwanza nitaziblock my dear, nitaziblock my dear, nitaziblock my dear.
You know,
Nitaziblock.
Kama si hivyo mimi sioni tukiishi.
I'll do, I'll do.
hizi vitu zote naona kama ulikuwa unamtishia. Mbona unatishia mtoto skola ni kwa nini unamtishia?
Unajua
Unatishia?
Asiseme ukweli.
Eh?
Ndio asiseme ukweli.
Skola ndiye sikia.
Unajua huyu mzee akiangalia kamwili kangu anakadharau sana.
Skola
Jamaa.
Wewe unaona ameleta kitu inatoshana aje?
ndiye alikuwa anatumiwa pesa na Adelbert.
Wacha kuniita kitu, bwana yako ndiye amenichagua.
Skola ndiye alikuwa anatumiwa pesa na Adelbert.
Si amekuacha na huo mtoto
Sawa.
Hebu toa password.
wako Mchina.
Sawa.
Adelbert anaambia mama yake anti ananitumia pesa.
Toa password. Yeah.
Na alikuwa anatumia Skola. Skola ndiye alikuwa anachukua pesa, anaenda anatumia na wanaume wengine.
Anyway, so mimi hapo mzee hapo you're just lying, okay? But anyway, so I
I'm not lying.
Anaharibia mtoto, anaharibia my brother in law jina.
want us to see the calls ambazo napigiwa.
Anamharibia majina.
Hapa kuna Emmanuel. Emmanuel nampigia mara mingi sana.
Hey.
Aha.
Kweli tena.
My sweet hubby. My sweet hubby, namba ni yako? My sweet hubby.
Hii ndio ni yangu. Ni yangu hiyo.
Si unaona?
Mm.
Wananitafutia tu makosa, hakuna makosa watanipata nayo.
Mm.
Mimi ni wewe peke yako kwa maisha yangu.
Sasa ni kweli.
My sweet hubby.
Si tunapendana.
Okay.
Na si unaonanga hata simu yangu unashikanga na mimi siongei.
Na wewe unajua na hata si hata wewe unajua.
Wacha niingie WhatsApp. Hata sasa nipoteza muda mwingi sana. Kuna jamaa fulani hapa anaitwa Alfred.
Hata
Achana nao.
Alfred.
Wewe si unajua watu wetu hapa.
Alfred. Na hii namba ni ya?
kabisa kabisa
Hizo jina ni za.
Hii namba ni ya US.
kabisa.
Hii namba ni ya US Alfred na Alfred, hii namba ni ya US.
Yeah, pesa anakula ni majuu.
Hebu niangalie.
Majuu pesa anakulanga.
Hii namba ni ya US.
Huo ni anko yangu.
Hakuna wakati wa
Ango yako. So can I check your uncle conversation?
Hapana.
Why
Nimekuambia ni anko yangu, achana nayo hivyo.
can't you allow me to check your uncle's conversation?
Please, ni mambo ya familia.
You see? Anyway, you need some privacy.
I need some privacy. Please, please, please.
Si ufungue hii kitu atusomee.
Nikupatie usome mwenyewe because umesema ni uncle yako.
Hapana, wachana. Mbona usome message zangu?
Conversation yako inaweza
messages zake ni za nini?
Na babes uongee.
Ni zake ni za nini message zake?
Message zangu mbona ananitafuta makosa?
Hamfai kumuuliza maswali mingi. Hasa kabisa ni mimi mnafaa kuniuliza maswali.
Wachana na ndoa yangu.
Anyway, let me just confirm them.
Yangu.
Wachana nayo.
Alfred. Hii namba ni ya US.
Mm.
Okay. Naona kabisa huyu mtoto ni wa nani? Hebu nataka uniambie mtoto ni mgani huyu Alfred ametumiwa. I just want you to confirm. Sitaki iwe nimesema. Wait, angalia. Angalia hapa, nataka uangalie. Acha kujichazia maneno yako mzee.
Mm.
Hii picha au mtoto ambaye ametumiwa ni nani?
Mm.
Huyu ni mtoto mgani?
Anaitwa?
Huyu mtoto ambaye hizi picha ambazo ametumiwa, huyu mtoto ambaye Alfred
Mm.
Babu kumbuki, si nile siku anko alikuwa ananiuliza mtoto anatoshana aje nikamtumia.
ametuma ni nani? Ngoja, there's one thing I'm asking you a question mzee.
Oh. Oh.
Answer my question mzee.
Mm.
Huyu mtoto ni wa nani?
Huyu ni Jaden.
Ni mtoto wako? Si mtoto wako?
Si mtoto wetu. Jaden.
Na si ni mtoto wetu na nimetumia anko yangu.
Jaden si mtoto wetu.
Ni vibaya kujua venye mtoto anatoshana.
Alikuwa anatumia andiko picha aone picha ya mtoto.
So Alfred ni ango yake. So they are calling the ango yake anamwambia, darling, I can see our kid is growing. It's growing big and glowing.
Na si ni familia yetu. Na si ni mtoto wa familia jamani.
Sasa kuita darling, darling can be anybody.
Aki huyu amerogwa.
You can even be my darling.
Yes, tell them.
Huyu amerogwa.
Tell them about
Eh?
Ajui dali, unaweza ita anko yako dali.
Angalia, check out the conversation. Check out the conversation.
Mm.
Kila anamwambia, darling, I love you so much. You're the only person I love truly.
Mm.
Bas.
Babe, ni vibaya kupenda anko
I can't wait to see you again.
Bas.
yako.
Ni mtoto alikuwa anaandikia.
Ni sawa. Mapenzi imefika
Oh,
Kani, ni
hapo.
mzee ako sawa?
wewe huelewi.
Hmm? Huyu hayuko sawa.
Ni mtoto alikuwa anaandikia.
Akili yake haifanyi kazi sahi.
Alfred is your man.
Mimi
Si ndio?
hapa hakuna kitu kama hiyo.
Wachana.
Si nione hii picha. Nataka kuona hii picha.
Jaden anasema Jaden.
Unaona venye anafanana na babake?
Aya.
Jaden ni mtoto wetu.
Huyu hata sura ndio hakuna hata kidogo sasa.
Ni baba yake kabisa. Hata venye tulienda nyumbani mama yake alisema.
Hakuna. Kuna sura kidogo hapo.
Kwani ukiangalia picha ya Jaden na mimi huoni tunafanana?
Unaona venye mtoto anafanana na babake? Mimi sijazaa Mchina, mtoto wangu anafanana na babake kabisa.
Hakuna, okay, this is the man ambaye
Hebu nione hizo messages.
Alfred.
Message unaona uko na simu yako, angalia message zako, zangu angalia zake.
Ona kabisa anamwambia I can't wait to see you again. I miss everything we've been doing together. Anamwambia no, I miss it more than you do.
Huyu mtoto ni wa mimi, hakuna kitu anani
Unaona?
Everything zenye
Wewe
sasa
tumekuwa tukifanya
umekorogewa hapa, mpatie message asome.
kusema ukweli,
Mzee.
Mpatie message.
there's no way mnaweza mimi kuniambia mtoto sio
Mpatie message.
wachana nao, wachana nao.
wangu. Sasa itabidi tuende DNA.
Baba, si usome hizi messages.
Hapa wachana na DNA, hizo ni fitina za familia.
Sio message.
Soma.
Hata message
Ona.
Soma.
kusoma ni za nini?
Unaona huu mama?
Soma ujionee.
Za nini? Zinifaidi na nini?
Soma uone vile umedanganywa ukaacha familia yako.
Zinifaidi na nini?
Sikiza, wacha nikwambie, unaona huu
No, message
Angalia.
mama ni wa kuharibu.
zina
Shika.
Angalia.
Huyu mzee siwezi msaidia. The only thing I'll do, I'll make sure kuwa Adelbert amepata kila kitu chake because I can see the way everything is going, ain't going good.
Unaona hii DNA yenye huyu mama anasema? Huyu mama anaongelea mambo ya DNA juu mtoto wako ako na pesa, aende aonge daktari aseme mtoto si wako. Babe, tusikubali.
Aha. Hatutakubali.
Anyway, ma'am, I have a solution.
Tushikane kwa hii vita hii tuende pamoja.
Mimi sitaweza.
Ma'am, no, let us not waste our time here.
Na kama unataka
Hawa hakuna kitu.
Let us not waste our time here.
kubaki hivyo, Wewe hiyo vita mimi nitakuacha.
Let us not
Tunaweza kuharibu wakati.
Mtajua hamjui.
waste our time here. Bro, thank you for being cool.
Mtajua tupangwingwi.